Mtazamaji, ikiwa siku chache baada ya sekeseke la Prince Mpumelelo Dube, mchezaji wa Azam FC wa Kamikate kutokea pale Chamazi, na hatimaye leo kwenye peji yake ya Instagram ameandika ujumbe ambao ni kama ameshawaaga wa Kamikate Azam FC, lakini wao wakisema mpaka avunje mkataba wa kiasi cha shilingi milioni 709. Sasa ujumbe ambao amepost Dube leo hii katika peji yake ya Instagram, kwanza akisema thank you Azam FC. Mshambuliaji Prince Dube ametangaza kuondoka Azam FC na kuhitimisha miaka 4 ya utumishi wake klabuni hapo. Nikinukuu kile ambacho amekiandika yeye akiwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza, nami kwa uzuri zaidi nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Amesema, ninapoendelea na sura mpya katika kazi yangu, ninabeba masomo niliyojifunza wakati nikiwa Azam FC. Sapoti niliyopata kutoka kwa mashabiki ilikuwa ya ajabu, nami naithamini daima kumbukumbu tulizoweka pamoja, amesema Dube kupitia barua yake thank you kwa Azam FC. Nikiendelea kumnukuu anasema, nina imani na nguvu na uwezo wa klabu hii na sina shaka Azam FC itaendelea kufika mambo makubwa. Nawatakia Azam FC, wachezaji wenzangu, makocha na mashabiki mafanikio na furaha. Asante kwa safari ya ajabu. Huyo ni mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube kutoka katika viunga vya Waoka Mikate Azam FC. Sasa maswali mengi wanajiuliza, je, labda asubuhi ya leo hii ameweza kuvunja mkataba wa kuitumikia Azam FC ama ndo bado anaendelea kutikisa kiberiti? Lakini yeye ameshaweka barua hapo ya kusema thank you Azam FC kwa utumishi wake katika miongo ya miaka 4. Ni mshambuliaji hatari kabisa Prince Mpumelelo Dube, lakini wengi wakisema labda anaweza akaibukia mitaa ya Twiga na Jangwani katika klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini wengine wanasema Dube ataenda mitaa ya Kariakoo pale kwa wauza mitumba na viatu kede kede, na wazungumzia Simba ama wekundu wa Msimbazi Simba, underline Abijo ama wanalunyasi. Maswali ya kujiuliza na mimi pia na kuachia hapo swala la kujiuliza, je, wapi Prince Mpumelelo Dube anapokwenda, na je Azam FC ameacha pengo ama hajaacha pengo? Tusubiri kuweza kuona. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutazama channel hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Endelea kufuatilia channel hii kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za michezo.